Somo hili la kudumu ndani ya Kristo, kipengele cha kwanza kinasema mjue adui yako, mjue shetani. Anaposema mjue adui yako, inatakiwa kumwelewa shetani yukoje, alifanya nini, tabia zake. Katika vita za kawaida za kidunia, uwaga sio wanaenda tu kupigana, wanamjua adui yao, wanamjua udhaifu wake, wanajua nguvu zake, wanakaa vikao kwamba tupite njia hii, adui yetu yuko hivi na hivi. Kwa na sisi katika vita na shetani, vita ambavyo ni vita vya kudhihirisha ushindi. Naposema vita na shetani, sio tunashindana naye ili tushinde, ni kwamba tunadhihirisha kushinda kwa Yesu Kristo. Kiingereza wanasema tuna enforce, tunasukuma kule kushinda kuonekane, tunakudhihirisha kushinda. Kwa hiyo katika kumjua shetani kuna vitu ambavyo tunatakiwa tumwelewe tabia zake yukoje. Tabia ya kwanza, alishindana na Mungu. Alishindana na Mungu. Ukisoma katika Ezekiel 28 pale na Isaya 14 inamuelezea alitaka nafasi ya Mungu, alitaka awe kama Mungu. Mahali pale ambapo Mungu yupo katika kiti cha enzi, akataka hiyo nafasi aipate yeye. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinaonekana kwa adui yetu ni kiburi. Shetani ana kiburi. Na kitu cha kwanza na sisi ambacho alitujaribu kwa kumtumia Adam na Eva, aliwajaribu kwa kiburi, kwa sababu aliwaambia mtakuwa kama Mungu mkila, na yeye mwenyewe alikuwa anataka awe kama Mungu. Kiburi kina majivuno, kina kujisifia. Kwa hiyo unaposikia katika nafsi yako kuna kitu kinakusifu, kinakufanya uinuke, ujue shetani yuko hapo. Mjue adui yako, ujue hapa shetani anafanya kazi katika mawazo yangu. Ile hali ya kujivuna, hawanielewi, yeye wataniona. Ile ukisha mimi ndio yeye nani, ukishaona una hiyo hali unakuwa unamjua adui yako kwamba yuko karibu, kwa sababu tabia ya shetani ni kiburi. Tabia ya Yesu ni unyenyekevu. Pale wa Filipi 2 asema alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Kwa hiyo kiburi kinashindana. Mjue adui yako, anapata wapi nafasi, anakusogelea vipi na jinsi alivyo. Lakini pia alimjaribu mwanadamu atende dhambi. Mjue adui yako. Tabia nyingine ya shetani ni mjaribu. Ukisoma maandiko unakutana anasema shetani, Paulo mahali fulani anasema kama vile shetani alivyo, yule nyoka alivyomjaribu Hawa. Alimjaribu. Jaribu maana yake ni wazo. Sasa shetani anatujaribuje? Analeta wazo. Wazo ambalo linaleta, Kiingereza nasema suggestion, pendekezo, kwamba onja onja kidogo hii bia, hamna shida, kwani Mungu sana samehe tu, afu dhambi ni ya kimwili tu, kwa hiyo fanya tu uzinzi, Mungu ana rehema. Ndivyo alivyowaambia Adam na Eva, mkila mtakuwa. Sio kwamba alikuwa anaongea mkila mtakuwa kama Mungu, alikuwa anaongea tu mkila hamna shida. Shetani ni mjaribu, na akishakwambia hivyo anajua kuna mwili, unakuta mwili wako unakuvuta. Ndio maana anasema mwili unashindana na roho na roho inashindana na mwili. Anasema mtu hujaribiwa na tamaa yake, huku akivutwa na kudanganywa. Pale kwenye kuvutwa na kudanganywa kuna kuwaga na sauti ya shetani. Kwa hiyo wale ambao unasikia unajaribiwa, unajua kabisa kitu fulani sio sawa, lakini kuna kitu kinahalalisha, kinakwambia hamna shida, mjue adui yuko karibu na wewe, anakujaribu. Lakini pia alimdanganya mwanadamu akaichukua dunia. Shetani alichukua dunia kwa sababu ya uongo, alichukua dunia. Sijui kama tunajua kwamba mwanadamu alipewa dunia, alikuwa ni mtawala wa dunia mwanadamu. Lakini shetani akamnyang'anya dunia mwanadamu, akawa yeye ndiye mkuu wa dunia. Katika Yohana 12 mstari wa 31, shetani anaitwa mkuu wa dunia hii. Mkuu wa dunia hii, jina lake hilo moja anaitwa mkuu wa dunia hii. Yesu akawa anasema yule mkuu wa dunia hii anakuja kwangu na kadhalika. Kwa hiyo huyo mkuu wa dunia hii ni shetani. Haleluya! Mkuu wa dunia hii ni shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani shetani anaitwa mkuu wa dunia hii? Kwa sababu Adam alikuwa mkuu wa dunia hii, lakini akamdanganya, Alivyomdanganya, maandiko yanasema katika Yohana 8, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo alipotenda dhambi mwanadamu akawa mtumwa wa dhambi, automatically akawa mtumwa wa shetani. Alipokuwa mtumwa wa shetani, mauti ikatawala dunia nzima, yeye akatawala dunia. Kwa hiyo mjue adui yako ni mtawala wa dunia. Wakorintho wa pili pale mlango wa 4 mstari wa 4 anaitwa Mungu wa dunia hii. Alipomfuata kumjaribu Yesu, ukisoma katika Mathayo 4 pale na Luka 4, alikuwa anamwambia maneno kwamba ukinisujudia nitakupa dunia. Alafu anasema hii dunia imewekwa mikononi mwangu. Iliwekwa mikononi mwake na nani? Na Adam. Kwa hiyo tunaposema tunashindana na shetani, tunashindana na Mungu wa dunia hii. Lakini Yesu alipokuja akafa na kufufuka, alimnyang'anya dunia. Bwana asifiwe. Alimnyang'anya dunia kwa sababu alishinda majaribu ambayo mwanadamu wa kwanza alishindwa akanyang'anywa dunia. Mwanadamu wa kwanza alishindwa na tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Lakini Yesu hakushindwa na tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Adamu alipoambiwa kwamba ukila mti, ukila tunda hili, unaona, utakuwa kama Mungu. Pale alikuwa anajaribiwa ile neno kuwa kama Mungu ni kiburi cha uzima. Umeona? Kiburi cha uzima. Utajua mema na mabaya. Alafu anasema ule mti ukono watamanika kwa maarifa ni tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Bwana asifiwe. Tamaa ya chakula na tamaa ya kuona pale. Na Yesu akajaribiwa vitu hivyo hivyo. Akaambiwa ikiwa ni mwana wa Mungu jirushe. Angejivuna, angesema ngoja nikuonyeshe mimi ni mwana wa Mungu, kiburi cha uzima. Kule Adam utakuwa kama Mungu. Yesu akashinda. Bwana asifiwe. Akashinda kwa neno, akasema akamtamkia neno la Mungu. Akamwambia jaribu lingine, ukinisujudia nitakupa mali yote dunia nzima. Tamaa ya macho, vitu vinavyoonekana. Yesu akashinda. Amen. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Tamaa ya mwili ambayo Adamu alishindwa kwenye bustani ya Eden kula tunda, Yesu akashinda. Kwa hiyo aliposhinda, alipokufa na kufufuka, ameichukua dunia. Amekuwa mrithi. Tulijifunza somo la kumrithi Mungu. Waebrania pale 1 mstari wa 2, Yesu amerithi dunia. Kwa hiyo katika Yesu sasa kanisa ni watawala juu ya shetani duniani. Bila Yesu huwezi kutawala dunia. Shetani ni mungu wa dunia hii kwa sababu ya dhambi ya Adam na mauti. Maandiko yanasema mauti iliingia duniani ikawatawala watu wote. Kwa hiyo shetani akatawala dunia kwa njia ya mauti. Lakini sasa uzima umeingia kwa njia ya Yesu, unatawala dunia kwa kanisa. Hebu sema mimi kanisa ni mtawala. Mimi ni sehemu ya kanisa. Ni mtawala pamoja na Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mjue adui yako. Adui yako sifa yake nyingine ni mshtaki. Hata pale waraka wa Petro mlango wa 5 pale anasema mshtaki wetu Ibilisi anazunguka huko na huko akitafuta mtu ameze. Mshtaki. Mshtaki maana yake ni mchongezi. Ni mchongezi, anatafuta makosa, anatafuta mashtaka. Mjue adui yako. Hata wewe unavyoona kuna hali na kutokea unashtakiwa na watu. Kila ukienda mahali unashtakiwa hata kama una makosa. Mara nyingine ni Ibilisi anakushtaki. Sisi watumishi wa Mungu, mashtaka mengi yanayotokea kwa watumishi. Nimewahi kuwafundisha hapa, msizoee kuingia kwenye kesi za kushtaki mtumishi. Mtumishi atahukumiwa na Mungu mwenyewe. Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Mungu atamhukumu mwenyewe. Kwa sababu shetani anashtaki sana watumishi. Kiingereza kuna neno inaitwa kumdiscredit. Kumuondolea credit. Kwamba huyu zamani alikuwa mlevi, kwanza anakunywa pombe, ili anapohubiri awe ana mashtaka. Kwa sababu mtu anapohubiri akiwa na mashtaka, wale wanaomsikiliza hawawezi kumpokea huyo mtu. Wanako kibali kimeondoka. Lakini hata yeye anakosa ujasiri. Ukishtakiwa vizuri, hata kama hujafanya hicho kitu, kisimama. Kuna watu walikuwa wanasema, kuna wakati nilikuwa nasikia watu wanasema, we kama hujafanya dhambi fulani, mfano mimi mchungaji sasa hivi uniite mwizi, kama sijafanya wizi naogopa nini basi? Kwa nini nasikitika? Ina maana nimefanya, sio kweli. Nikatoa mfano nikasema sasa hivi we uitwe mwizi sana, ripoti pale unasema yule dada mwizi, utasema mimi sio mwizi, afu utatembea huna shida, utasikia shida.
Mashtaka yanadhoofisha, ukishtakiwa unadhoofika. Kwa hiyo adui anashtaki kanisa, anashtaki watu wa Mungu, anawashtaki watumishi ili kuwadhoofisha wakose ujasiri, lakini pia ili kuwachafua watu wasiwasikilize. Kwa hiyo tuwe makini, hata mtu akiwa amefanya dhambi usimshtaki publicly. Kama ni dhambi ambayo haijajulikana, mfuate, kwa sababu nisema upendo unastiri wingi wa dhambi. Mfuate, msaidie, kwa sababu watu wakijua, watu hawasamei. Watu hawasahau, hawasamei. Wakijua udada alitoaga mimba hawatasahau, lakini Mungu atasahau, na pia dhamiri zao zitajeruhiwa. Kwa hiyo kuna vitu kisipojulikana kisijulikane tu. Hamna haja kila kitu kijulikane, kwa sababu Mungu anajua vitu vyote. Haleluya. Ila kitu kikifanyika watu wamekijua, mfano katika kanisa wanajua mtu imeshasambaa, ili kuondoa hiyo sumu ni rahisi kuisema. Bwana asifiwe. Lakini pia tunamuomba Mungu anatupa ufunuo jinsi ya kufanya kila tukio. Sio kila tukio unalifanyia vile vile. Kwa hiyo tuwe makini na kuonyesha makosa, kwa sababu shetani anatafuta makosa. Haleluya. Ni mwizi anayekuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Yohana 10 mstari wa 10. Ni mwizi. Shetani ni, Yesu akamwita ni muuaji. Ni mkatili, ni kiumbe likatili, ni liuaji. Kwa hiyo ni mbaya. Kwa hiyo usiruhusu kitu chochote cha kishetani kwenye maisha yako. Mjue adui yako. Shetani ni mwizi. Anakuibia afya, anakuibia uzima, anakuibia heshima. Akija hivi shetani, ukishagundua sasa huyu ni shetani anakuja, kuna kitu anataka kuiba. Na akipata nafasi atakuibia kitu. Ataiba hata furaha, ataiba hata umoja kwenye familia. Lazima kuna kitu ataiba. Lakini pia ni mkuu wa mapepo. Anaitwa Beelzebuli. Beelzebuli ni bwana wa manzi. Bwana wa manzi tafsiri yake ni mkuu wa mapepo. Lakini pia anajigeuza kama malaika wa nuru. Kama malaika wa nuru, Wakorintho wa pili 11 pale. Kwa hiyo si kila maono, 11 mstari wa 14. Sio kila maono unayoyaona ni maono ya Mungu. Kwa sababu shetani anaweza akaja kwako kama nuru, akaja kama mtumishi wa Mungu. Maandiko anasema hata watumishi wako wa uongo, lakini wanakuja kama watumishi wa kweli, kama mitume wa kweli, kama walimu wa kweli. Kwa hiyo sio kila kitu kinachoonekana ni cha ukweli ni cha ukweli. Kwa sababu hiyo maandiko yanasema jaribuni mambo yote. Inabidi kujaribu mawazo unayoyawaza, kujaribu maono unayoona, kujaribu sauti unazozisikia. Sio kila sauti ambayo anasema ni Mungu amesema ni Mungu. Tena kama wewe ni mtu wa Mungu sana, ni muombaji, shetani atakuwa karibu sana na wewe, kwa sababu watu wanaokoseaga ni watu wazuri. Fikiria Petro, Mathayo 16 pale. Yesu akasema wewe ni nani? Akasema Petro akasema watu wanasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema heri wewe Simon wa Bar-yona, kwa sababu mwili na damu havijakufunulia haya, ila Baba yangu wa mbinguni. Hapo hapo Petro akageuka akamwambia utasulubiwa. Yesu huyo akamwambia nenda nyuma yangu shetani. Shetani alikuja kama ufunuo na yeye, kwa sababu pale pale alikuwa amefunuliwa, akaja na yeye kama ufunuo. Ufunuo wowote tuujaribu kwa neno la Mungu la maandiko. Bwana asifiwe. Kile kitu ambacho maandiko yamekisema consistently kutoka Agano la Kale mpaka Jipya. Kwa mfano toka Agano la Kale mpaka Jipya. Ndio maana Yesu walimuuliza hivi, kumwacha mke wako ni sawa? Yesu akasema Musa aliwaambia, aliwaruhusu kufanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini tangia mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hiyo mambo ya kuoa wake wengi na nini tunaangalia tangia mwanzo, Biblia yote inasema. Kwa hiyo akikujia mawazo sasa, ngoja nioe mke wa pili, angalia tangia mwanzo, angalia maandiko yanavyosema, angalia Yesu alivyosema. Bwana asifiwe. Usikubali ufunuo ambao hauwezi kulinganishwa na maandiko na hauwezi kusapotiwa na maandiko. Hilo ni somo la siku nyingine. Hii Biblia ni kipimo. Biblia ni kipimo ambacho tunasimamishia mafunuo yote. Hebu wote tuseme Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Hatangulii maandiko. Maandiko yanatangulia, Roho Mtakatifu anafuata.
Mara zote Roho Mtakatifu anafuata Biblia, kwa sababu yeye ndio aliyeandika Biblia kwa kuwatumia watu mbalimbali. Kwa hiyo akileta sauti, akileta ufunuo, lazima na wewe uende kwenye Biblia kwamba maandiko yanasemaje. Hapo tutakuwa salama, kwa sababu shetani anajigeuzaga kama malaika wa nuru, anakuja kama sauti ya nuru. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa. Alipokuwa anaumwa, Yesu akatokea malaika, mtu anang'aa, akamwambia sitaki kukuponya, sitakuponya, utakufa. Nataka ufe, sitakuponya. Haya, huyu alikuwa ni Yesu au alikuwa sio Yesu? Haya, ukipima kwa maandiko anasema alichubuliwa kwa ajili ya magonjwa yetu, kwa kupigwa kwa Yesu tulipona. Na aliponya maisha yake Yesu yote alikuwa anaponya. Sasa Yesu gani huyo leo? Na mimi nisema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu gani huyo leo anatokea anasema sitakuponya, nataka ufe? Alivyokemea likabadilika, likakimbia. Ilikuwa ni shetani. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kujibadilisha. Kwa hiyo kupima sauti ya Mungu au ufunuo wa Mungu, namba moja ni maandiko. Namba mbili ni patriarchs, wafuate watu wazima kiroho. Haleluya. Pale Matendo ya Mitume 15 kulikuwa na shida kwenye kanisa, Wayahudi walikuwa wanataka kuliharibu, wanasema watu lazima watahiriwe. Wakina Paulo wakaenda Yerusalemu kwa watu walio mababa wa imani kuchambua kile kitu. Jizoeshe ukiwa unasikia ufunuo fulani, mwambie mtu mkubwa kiroho. Mimi nilikuwa nasikia wito wakati huo niko Dar es Salaam, kanisa la Lindi Street pale. Nasikia wito, nataka kumtumikia Mungu. Nikawafuata wazazi wangu nikawaambia mimi sisomi tena, nataka kwenda kufunga na kuomba siku 40 mlimani. Nikamfuata mzee wa kanisa, alikuwa anaitwa mzee Mabondo. Nikamfuata nikamwambia nasikia wito. Nilijua ataniambia nenda, nenda kahubiri. Akaniambia nitakutandika fimbo, nenda shule, alafu nenda kawaombe msamaha wazazi wako. Ile hali ikanitoka, nikasoma. Ndio maana mnaniona leo naandika vitabu kwa sababu nimesoma. Nisingesoma na sikuwa na hiyo capacity. Unajua unaweza kuwa na wito lakini huna uwezo wa kustahimili kile kitu chote wakati huo. Ningeenda mlimani ningeishia huko, ningerudi huko na mapepo kabisa. Tumeelewana? Kwa hiyo walionisaidia ni watu wazima, watu walionitangulia kiroho. Kwa hiyo sauti ya Mungu unaipima kwa maandiko, lakini unaipima kwa watu waliokutangulia. Hata kama una huduma, unasikia wito, unasikia huduma, alafu kuna mtu katika kanisa ni mtu mzima kiroho, lakini yeye sio mhubiri, lakini ameokoka siku nyingi, anamjua Mungu, nenda kamuombe ushauri mara nyingine, hapa nifanyeje? Haleluya. Lakini pia uzoefu, kwamba watu waliopitia maeneo ya namna hiyo, uzoefu unaonyeshaje? Uzoefu unaonyeshaje? Kwa mfano watu walioacha shule na kusema wanahudumu, uzoefu unaonyeshaje? Wameishiaje? Wafuatilie. Wengi unakuta wameishia vibaya. Na sio kila mtu anatakiwa aache kazi. Ukisikia sauti nakwambia acha kazi, alafu una watoto unasomesha, usiache. Kwa sababu hata kama ni Mungu anakuambia sio lazima uache saa hiyo. Muulize, kwa sababu Mungu ni mstaarabu, ni gentle, ni mpole, ni mzuri. Muulize Mungu, sasa watoto inakuwaje? Wawe hao watajijua, ujue sio Mungu, kwa sababu Biblia inasema sio ajali wa nyumbani kwake. Biblia unajua hii sauti ukikemea hivyo. Bwana asifiwe. Watumishi wengi tu wa Mungu walifanya huduma na walikuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo usijisikie vibaya ukiwa unafanya kazi na unafanya huduma. Sio lazima kuacha kazi. Bwana asifiwe jamani. Mungu hayuko hivyo, kwa sababu huyo mzee Mabondo hakuachaga kazi mpaka amekuwa mzee, mpaka akastaafu. Bwana asifiwe. Na ameshafufua wafu na nini, ni mtumishi mkubwa tu wa Mungu alikuwa. Kwa hiyo Mungu hana staili moja. Kwa hiyo wale mnaosikia wito, kuna watu wengine Mungu, shetani akijua una wito anakusukuma uingie haraka wakati huna uwezo wa kufanya huo wito. Bwana asifiwe. Na ukiwa una wito, jitahidi kukaa na mtu mwingine mwenye wito, anakusaidia na kufundisha, unamwangalia, unamuiga pole pole. Bwana asifiwe.
Mimi mnavyoona nahubiri mikutano na nje, sitataja nahubiri kama nani, lakini kuna mtu nahubiri kama yeye. Bwana asifiwe. Kuna mtu fulani yuko hapa Arusha, mzee mmoja hivi. Nilikuwa nampenda sana hivyo, anza ndio mhubiri wa kwanza kumwona. Nafikiri wengine mnamjua. Kuna namna fulani najikuta nikiongea naanza kufanya kama yeye. Sasa nyie hamjamuona, mkimuona mtasema mchungaji mbona anafanya kama huyu? Bwana asifiwe. Huyo mwinjilisti yupo. Nikihubiri vinajikuta naanza kufanya kama yeye. Kwa sababu nilikuwa nampenda na nini. Sasa angalia, usidanganywe. Sasa shetani ni muongo. Ni muongo. Watu wazuri wanakuaga wabaya. Hata hapa ningeweza kuwapa mfano lakini tusiende huko. Haya, njia za shetani. Njia za shetani anazotumia kuwadanganya waumini au kuwashambulia watu wa Mungu. Kuna njia mbalimbali shetani anazozitumia. Namba moja ni kuua ushuhuda wa mwamini. Awe na sifa mbaya. Ni kama ile ya ushtaki. Kuua ushuhuda wako. Yaani siku zote unajua tunaposema vita vya shetani anapigana na mimi nini? Ni kuua ushuhuda. Ni kuhakikisha huna ushuhuda. Ni kuhakikisha una uchafu fulani hivi. Hata kama ni wa kweli au wa kusingiziwa, kuhakikisha ushuhuda wako umeharibika. Kwa hiyo tunapokuwa makanisani, nasisitiza hilo. Alafu kwenye kanisa kuna mitego mitego kutafuta makosa. Amesimama na yule dada, mbona wameongea sana? Kutakuwa kuna nini? Alafu unasogea na kasimu kako, unajifanya una nani message. Kumbe unasikiliza. Wewe unatumiwa na shetani. Sawa? Alafu kuna mtu anakuona. Alafu kuna watu wako hivyo. Ukiona una udadisi uliopitiliza. Kwa sababu kwenye Timotheo wanasema wanawake wazee na nini pale, ile andiko mnalikumbuka, anasema kwa sababu wanakuwa wadadisi. Yaani udadisi ule ni ushetani. Usidadisi vitu. Tunafanya ulinzi, unaweza kumlinda mtu wewe. Namlinda yeye, unamlinda wewe kama nani? Nani amekupa hiyo kazi ya kulinda watu? Watu watakamatwa tu, mwisho mwisho utaongea. Kwa hiyo wewe waombee, ukikuta ni kitu dhahiri waonye. Lakini tabia ya udadisi ni tabia ya uchongezi. Na mimi binafsi sipendagi kujua vitu vibaya, kwa sababu nikijua vitu vibaya vinanisumbua sana. Nakosa raha. Kwa hiyo vinachafua. Umeelewa eh? Kwa hiyo ukiona mavitu mengi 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 utakuta uombi tena, yani kiroho kimeisha. Wewe focus, piga mbio zako. Kwa hiyo makanisani shetani anatafuta kuchafua, tusichafuane jamani. Tulindane. Mtu akikosea usimchafue, msaidie. Msaidie, muombee, muonye. Na tatizo la makanisa haya sasa hivi watu hatuonyani kabisa. Kila mtu anasema mimi lakini umeona kabisa. Mungu atakuuliza. Kama alivyomuuliza Kaini kwamba Habili yuko wapi, na wewe utaulizwa kwamba fulani yuko wapi. Uliona kabisa anatongozwa na yule mwanaume. Ukaona kabisa, ukawa unaona, unajua ni rafiki yake na hawajaokoka na wanasema wanachumbiana, lakini anaenda kulala kwake. Usemi wala umwambii. Mwambie. Mwambie hii ni dhambi kwa sababu ni ndugu yako, mpo kanisani. Muonye. Hiyo inaondoa maneno. Usipomwonya ukikakaa kimya ndio anakuja mtu anasema, jamani siku za mwisho zimefika. Nini? Yaani jana nimeona dhambi. Ungemwambia mwenyewe. Hapo unaanza kufanya dhambi. Yaani uoga wa kumwambia na huyu wa kumwambia pia unaogopa kipi? Hiki cha kumwambia huyu ni kibaya zaidi. Nafuu uogo. Unamwambia kuosha mikono. Umesikia? Sema dhambi yake mtu haitakuwa juu yangu. Sitakuwa na hatia. Jitahidi kuonya mtu ukiwa una udhaifu. Kwa sasa sisi wachungaji hatuoni. Ninyi ni washirika ndio mnaona. Na kwenda mbinguni ni kusaidiana. Muonye. Mwambie acha. Akiendelea mwambie nitamwambia mchungaji. Nitamwambia. Mbona watoto wadogo kwenye familia wanasemeleana? Mama, nani Christina ameiba sukari. Anachapwa pale, wizi unaisha. Anakuwa mtu mzima. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kama tunasema tuwe tuna nani, usiseme kwamba nikimsemelea, nikimwambia tunataka tumsaidie. Haleluya. Kwa hiyo adui anachafuaga Mtu anakuchafua kwa kukusema vibaya ili ukose ujasiri, uwe mwoga. Hasa sisi watumishi, uwe mwoga. Kuna mchungaji mmoja alikuwa kila akisimama, akimaliza kusimama wanamsema. Kuna watu wanamsema kwanza hajaitwa kwamba nini, sema vibaya. Kwa kama muoga akisimama anajisikia kabisa kuogopa. Haleluya. Yaani kuna uoga ajua hata ni shetani alikuwa anamshtaki. Siku moja Mungu akamwambia mtoe huyo mtu kanisani. Akamwambia kabisa mtoe. Ile imeandikwa katika Mithali 22 kwamba muondoe skona, cast out skona, skona sio kwa Kiswahili inasemaje? Ndipo uovu utaishi. Akamwambia kuanzia leo sikutaki hapa kanisani. Akashtuka kwa sababu hakutegemea. Hakutegemea ni wananifukuza kwa sababu kuna watu wana mvuto. Hakutegemea, akamwambia ndio hivyo nisikuone, akamfukuza. Ndio tatizo likaisha, naye akawa na ujasiri. Ukiwa kanisani hakikisha mchungaji hakuogopi. Ukiwa kanisani alafu mchungaji anakuogopa, kuna namna na wewe unajua kabisa mimi anichezee nikimsemesha, kataa hiyo hali. Bwana asifiwe. Ikatae, sio kitu kiko sawa kwamba mimi anisemeshi. Yaani mimi akinisemesha ananijua. Hiyo hali ikatae. Kama kweli mchungaji anakuogopa, akuogope kwa nini? Lakini kuna wanaoogopa kwa sababu ya mashtaka. Yaani unakuta kanisa lina mashtaka. Mchungaji akisikia nahamishwa anasema haleluya, anafunga siku tatu. Yako makanisa ya hivyo. Lakini anakaa pale sasa afanyeje? Ameitwa watu wasumbufu. Hawaelewi ni maneno nini, unasikia kuondoka, unasikia Mungu yani anakuambia anza biashara. Haleluya, mbio kesho. Lakini ninyi hamko hivyo. Bwana asifiwe. Nasisitiza hilo kipengele cha kuchafua mtumishi, kuchafua kanisa. Shetani ni mchafuzi sana. Kuwafanya washirika au Wakristo wawe vuguvugu. Hebu tuseme vuguvugu, wasiwe moto, wawe makasho. Wanasema casual Christianity, yani unajua Bwana Yesu Bwana, naomba Bwana nipiga maombi yani juzi, naomba ya Mungu ni mwema, poa hivyo tu, usomi neno, fungi nini. Kufunga Yesu alifunga kwa ajili yangu Bwana. Unafunga nini Bwana? Unafunga funga nini? Unafunga. Kuwa casual Christian. Unaposema casual, kuwa Mkristo wa kawaida, kuwa vuguvugu. Watu wa duniani huwa wanakuwa moto kwenye mambo yao, wachawi. Kuna mtu alikuwa anasimulia wanavyofundishwa, wanavyoingizwa, wanakuwa initiated kwenye uchawi. Kuna vitabu nimesoma mahali fulani, kuna wengine yule konokono yule mnamjua, anapondwa au jongoo, unaambiwa mle mbichi. Aya, mnasikiaje hiyo? Wanamjengea ukatili. Mavi, kula mavi, kula nini? Kanaanza kula makimba, mavi, jongoo, nini. Baadaye kuna mmoja alikuwa wanasema anachukuliwa paka yule. Paka anapigwa jiwe la kichwa, anavunjwa, anakufa. Hivyo wanamwambia ua na wewe huyu, piga mwoga mwoga wale, paka anakuwa hivyo. Unaelewa? Wanamvalisha hiyo miroho sasa. Kwa hiyo akikujia usiku huyo kukunyonya damu ni sekunde. Akasema ameshakula jongoo, yuko committed. Ni mkatili, ni kama wanavyofanywa maaskari wale makomando. Wale wanakaa kwenye, wakiwa na training wanapitishwa kwenye maeneo ya manyoka. Nini maporini, unaambia ni toka yani hapo ukipita we ni komando. Wanapitishwa maeneo ya wanyama. Kwa hiyo wanakuwa wakatili. Alafu wanakuwa wabobezi kwenye ufani yao, hata wa maaskari wa kawaida. Ukiokoka na wewe bobea uokovu. Amka usiku, soma Biblia, nena kwa lugha, unakuwa mbobezi. Tusiwe kawaida kawaida. Unakuwaje kawaida? Mtu anataka kuue. Eti hivi maaskari mkisikia kuna jambazi ile hamjui, haujui liko wapi, lakini liko ili eneo na lina silaha, unakuwaje? Na wewe unayo. Sasa na wewe shetani anajua una mavazi ya Yesu, ni mtu wa mbinguni, anakutaka wewe. Yaani wewe ndio wa kwanza. Huwezi kukaa casually. Bwana asifiwe. Lazima ukiokoka unaokoka, unazama. Tutahubiri mtandaoni.
Hatutaona aibu. Hatutaona aibu kusema tumeokoka, kwamba tuna Yesu. Haiwezekani tukaona aibu. Ukitaka kujua wewe ni Mkristo wa kawaida, casual Christian, aibu kumwonea aibu Yesu na vitu vya Mungu, kwamba nitaonekana mlokole sana. Onekana mlokole sana. Kwa sababu Yesu alisema yeye anayetenda haki na atende sana, mtakatifu na azidi kutakaswa, na mwenye dhambi na azidi. Hizi nyakati ni za kuzidi. Kama wewe ni mwalimu, uwe mwalimu sana. Kama ni mhubiri, mhubiri sana. Kama ni mtakatifu, bobea. Amen. Kwa sababu adui anataka kuwafanya watu mavuguvugu. Uwe kawaida. Ukiwa vuguvugu, Yesu anasema atakutapika. Adui pia anafanya waumini wajione wako sawa na dunia. Yaani wao na dunia ni kitu kimoja. Sisi katika Yesu Kristo tumetofautishwa na dunia. Tupo duniani lakini sisi sio wa dunia hii. Yesu aliwaambia wanadamu kwamba ninyi sio wa dunia hii. Maandiko yanasema sisi ni wapitaji. Usione kwamba duniani ndio umefika. Hii Simba na Yanga unashangilia ya kawaida tu. Kwamba Simba ameshinda, Yanga ameshinda. Hata mimi kuna timu naipenda kati ya Simba na Yanga. Ikifungwa moja nasikia vibaya kwa sababu tokea utotoni nilikuwa na, lakini sio kwamba ikifungwa sili imefungwa Yanga, naipenda Yanga. Yanga imefungwa Yanga. Kwa sababu utotoni nyumba nzima tulikuwa Yanga. Alikuwepo mtoto wa baba mkubwa ameshafariki. Peke yake ndio alikuwa Simba. Ilikuwa Simba ikishinda anatoka kule kwao, ni sehemu kama karibu nusu kilomita. Anakuja, anakuja pale Simba. Ikifungwa au muoni. Umeona ni sasa hivi siwezi kuendelea hivyo. Nani ameshinda Yanga? Hapana, mimi sio wa ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Kayanga Yanga kapo lakini akaniendesha. Sawa, ikapo kapo lakini nakumbuka zamani kwenye mikutano ya nje mzee Kulola amesimama. Sasa yule mtumishi wake, nisimtaje jina, akaweka mic hizi, akaweka njano. Sasa alipoweka njano, kumbe Yanga imewafunga Waganda huko. Aliposimama akasema, yo, Waganda wanalia huko. Kumbe na yeye alikuwa Yanga. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, lakini tusibobee. Bwana asifiwe. Isiwe yani ndio maisha yako, mpira mpira mpira. Utakuwa umetoka katika mstari wa Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi sijasema ni shabiki kivile, nimewaambia hivyo ili kuwafundisha. Amen. Ni wapo hapa nawaona, kuna watu nawajua hapa mtayari, yani mngewezekana unapata bukta unaenda kuwasaidia huko. Haleluya. Kwa hiyo kushughulika na mambo ya dunia zaidi, hiyo ni kitu kingine. Shetani anahakikisha tuna muda na dunia. Una muda na kazi, una muda na biashara. Fikiria unafanya kazi biashara, umefanya kazi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unasikia kuchoka, unasikia kulala, kuangalia TV. Jumatatu tena kazi, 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 kazi. Nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Benny Hinn, anauliza anasema, hivi maisha ndio hayo tu? Kwamba unafanya kazi, ikifika jioni unalala, asubuhi unafanya kazi, unazeeka, unakufa. Kweli maisha ndio hayo tu? Alikuwa anafundisha kuhusu kusoma Biblia. Lazima hata kama uko bize vipi, mambo ya Mungu yazidi. Au mizani hiyo, yani mambo ya kiroho yawepo. Uwe ni msoma Biblia, muhudhuria kanisani, kwenye maombi, vitu vile vya kiroho. Bwana asifiwe. Kuna andiko linasema kufanya mazoezi kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utaua wafaa kwa mambo yote. Utaua manake ni kuwa mtu wa mambo ya Mungu, kufanya mazoezi ya vitu vya kimungu. Vitu vibaya watu wanavizoea kwa kufanya mazoezi. Mtu anayevuta sigara aanze leo akamaliza sigara nzima. Anaanza anakoa koa, kesho anarudia. Anakoa, kesho anarudia. Anakoa. Mwisho kukoa kuna ish, anaanza kupiga fegi 3 4, anakuwa wanaita nini? Chain smoker. Hata bangi.
Wakianza kuvuta anaona kama yuko mbinguni, yuko mbinguni, natembea juu ya hewa. Baadaye wale mliovutaga bangi hapa wapo hapa. Ulivyoanza unaweza ukawa unaona napaa. Hey. Wanaambia unapaa wapi, mbona tuko wote hapa? Lakini baadaye kupaa kunaisha, unakuta unaendelea kwa sababu umezoea. Sasa mambo ya Mungu nayo jizoeshe. Natumia mifano mibaya kwa sababu mmepitia huko. Mmepitia huko ili upate kunielewa vizuri. Jizoeshe, usiseme tu mimi yani nikifunga yani ikifika saa 6 njaa ndo inauma, ni lazima nifungue saa 6. Jizoeshe kuto kufungua. Hebu semeni kufunga ni kujikana. Yaani ukisikia njaa alafu ukaiweza ndio kufunga huko. Ukijaribiwa chakula kizuri kimepikwa wakati umefunga, yaani wewe ndio mtoto pale nyumbani, baba hajaleta nyama wiki 2. Siku umesema mfungo tu, inaletwa nyama hiyo, hey, imewekwa kwenye foil inanukia hivi. Unasema Mungu nisamehe tu. Mungu naomba tu nihurumie. Hii nyama sitaiacha. Inataka umfanye zoezi. Unaikataa. Lakini ukikataa nyama lazima una kitu cha kuikatalia. Unakataa nyama kwa sababu ya kusoma Biblia. Unakataa nyama kwa sababu ya kuabudu au kuomba. Unatafuta kitu cha kiroho cha ku replace ile hamu ya mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tufunge, tujikane, tusijiachie. Jambo lingine ambalo shetani analifanya katika kanisa ni kuleta mafundisho potofu. Hebu tuseme mafundisho potofu. Mafundisho yasiyo sawa na neno la Mungu. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema siku za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kwenye kanisa ndio maana tunasema kuna hili somo la misingi ya imani ya wokovu, hili tunalojifunza ni ili tuijue imani yetu na tusimame katika imani katika Yesu Kristo, tusiumbishwe. Bwana asifiwe. Naposema mafundisho potofu ni mafundisho yaliyo kinyume na fundisho la msingi, hasa la nyaraka za mitume wale wa kwanza. Na namna ya kupima fundisho potofu ni fundisho ambalo halimuonyeshi Yesu. Hebu sema halimuonyeshi Yesu. Linaonyesha sana vitu, linaonyesha sana mtu, hata kama ni kitu cha kimungu sana. Hatutaki kusisitiza vitu sana. Vitu kweli vipo. Hatutaki kusisitiza chakula, kwamba usipokula kitu fulani au kila kitu fulani uendi mbinguni. Unakuta mwezi mzima Yesu hajasema, kimesema chakula na vitu na siku na nini. Yesu haonekani sana, kwa sababu Biblia theme ni Yesu. Bwana asifiwe. Mambo mengine sawa, usile sana, kula sana ni dhambi, ni ulafi, ni nini ni nini, ni sawa, lakini Yesu ndo anatakiwa asisitizwe zaidi. Hapo sina maana vitu vingine tusiviseme, lakini ni Yesu. Kwa mafundisho potofu waga yanasisitiza vitu vingine au yanasisitiza kitu kimoja tu, ila ukimsisitiza Yesu tu huwezi kukosea. Yaani ukafundisha ukaona msisitiza Yesu, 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 ikawa imezidi, huwezi kukosea. Lakini ukisisitiza eneo fulani likazidi Yesu, hata kama liko kwenye Biblia, unaanza kupotoka. Kwa sababu kwa mfano kuna watu wanasema, zamani nilikuwa mtu ameokoka, nikawa namwambia, namshuhudia, namwambia ukimpa Yesu maisha yako atakusaidia hata kwenye maisha ya kawaida. Haya maisha ya kawaida ya kuvaa na kula. Kuna mtu akaniambia unaanza kumhubiri injili ya mafanikio. Hutaki kuhubiri injili ya mafanikio, unamfundisha mambo ya mafanikio. Mafanikio yapo kwenye Biblia, si ndio jamani? Timotheo kwanza 6:17 anasema matajiri wa dunia hii wasijivune, wamtumaini Mungu anayetupa vitu vyote kwa wingi. Sawa? Waebrania 13:5 na 6 anasema anatupa vitu ili tutumie kwa furaha. Kwa hiyo mafanikio yapo, vitu vipo.
Lakini havina msisitizo kuhusu Yesu. Havitaki kuwa na msisitizo zaidi ya Yesu. Hatuwezi kuwa tunasema tu kula, kuvaa vizuri, kula vizuri, magari. Hapana, lazima Yesu awe ndio center, awe ndio ameshika katikati. Bwana asifiwe. Hata dhambi na yenyewe sio ya dhambi, dhambi, dhambi. Kuna mtu mwingine wengine wanasema unahubiri hubiri watu, wahubiri watu dhambi watubu. Hapana, hatutaki kuhubiri watu. Yani kanisani hapa kila nikija, dhambi, umetenda dhambi. Hey, hey, dhambi. Unafanya fanya dhambi tu. Hey, unataka usifanye dhambi. Jumapili ijayo dhambi. Unafanya fanya dhambi za nini? Jumapili ijayo tena dhambi. Watu wanatenda dhambi. Jumapili ijayo tena dhambi. Kinachotokea kwa watu wanakuwa waoga. Kila akija, hey, baba nisamee. Hilo nalo ni tatizo. Nataka kuambia wenye haki, Yesu alikufa, muwe na haki, haki, haki. Wanaamini haki. Na ukisimama mbele ya pepo ukiwa unajisikia una haki unamtoa kirahisi. Lakini ukisimama unajua dhambi, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa nakwambia dhambi inakuja ile dhambi, toka. Unasikia una dhambi, lakini ukiwa unasikia una haki unamtoa kirahisi. Lakini dhambi pia ni fundisho lipo kwenye Biblia. Mungu amefundisha kuhusu dhambi. Kwa tunajifunza kuhusu dhambi ili tuijue, tunajifunza kuhusu dhambi ili tuweze kuishinda, tunajifunza kuhusu dhambi ili tujue Yesu ameishinda na nini. Bwana asifiwe. Lakini hatujifunzi kuhusu dhambi kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Kama umeokoka hutakiwi kukaa kwenye dhambi. Unatakiwa utoke kwenye dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kupata maarifa kwa sababu ni kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Kama umeokoka unatakiwa uelewe sana kuhusu haki. Haki, hebu seme haki. Kwa sababu Waebrania 5 pale inaonyesha kwamba mtu asiyejua sana neno la haki ni mtoto. Kwa hiyo nataka tuelewe zaidi kuhusu haki na kadhalika. Kwa hiyo mafundisho potofu yana sura nyingi. Haleluya. Kitu chochote kikizidishwa zaidi ya Yesu kinaweza kikageuka kwa fundisho potofu. Au andiko moja likatumiwa ili kusimamisha dhana fulani. Maandiko tulijifunza ile tunaposema fundisho la kibiblia ni tafsiri ya Biblia nzima inasemaje kuhusu hicho kitu. Tunaposema wokovu tunauangalia toka Agano la Kale mpaka Jipya. Ndio tunasema wokovu uko hivi. Bwana asifiwe. Lakini ukisimama na fundisho unasema watu hawataenda mbinguni, umesoma andiko moja unapotoa, unakuwa umeingia kwenye upotofu, linakuwa sio fundisho. Haleluya. Na kuna mafunuo na kuna mafundisho. Kuna mtu anafunuliwa kitu kwa wakati fulani, lakini hicho kitu sio cha kujenga imani zetu kwenye hicho kitu. Imani zetu tunakijenga kwenye fundisho la Kristo kuhusu Yesu. Lakini mtu anaweza akafunuliwa, haleluya, akafunuliwa kitu fulani. Na pia nasema na ninyi sasa ambao mnanisikiza, usiwe mtu wa kutafuta makosa kwamba wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Au wewe unaombea watu kwa namna fulani kwa jina la Yesu, kwamba nikiombea kwa jina la Yesu watu wanapona. Baada ya kuomba kwa jina la Yesu unaanza kusema hey, nimeomba hapa kwa jina la Yesu. Mwingine sio anaombeaga kitu fulani, haitaki. Wewe omba kwa jina la Yesu, matokeo yatokee. Achana na huyo mwingine anayefanya sijui nini. Hiyo nayo sio sawa. Bwana asifiwe. Usiseme naona nimeomba kwa jina la Yesu. Wengine wanagawa simu ndio watu wanapona. Mimi sijagawa simu. Nani ananielewa anachosema? Pale unaharibu kwa sababu wewe umeomba kwa jina la Yesu, sawa, kaa tu kimya kwa sababu ni Yesu amefanya. Yule anayegawa simu, si umeshawafundisha hao watu, nimeshawaambia jamani, kugawa simu sio fundisho. Kwa sababu ukianza kusema vile inaharibu. Inaharibu na watu unawaingizia chachu kwamba yani watu wanaombea wanagawa simu. Sisi tunaombea kwa jina la Yesu tu. Wale wao wanagawaga simu. Naanza tatizo lingine. Kwa sababu hata wewe unayeombea kwa jina la Yesu kuna kitu fulani, kakiburi fulani unakuwa unako bado. Mungu anakusaidia. Tuko pamoja? Kwa yule anahitaji neema na wewe unahitaji neema. Msingi ni Yesu tu. Hebu sema Yesu tu. Yesu ndio kila kitu. Kwa hiyo shetani hawezi kutudanganya tukikaa katika Yesu. Kama baadaye tupata muda nitafundisha kuhusu, nitazitaja zile silaha naosema mkanda wa kweli.
Ile mkanda wa kweli ni msimamo katika kweli pia. Bwana asifiwe. Kuwa katika ukweli na kusimamia ukweli, kwa sababu mkanda ulikuwa unashika silaha zote. Kwa hiyo somo letu la kukaa katika Kristo tutaendelea nalo, na mchana nitaelezea kipengele kingine. Tutaendelea nalo kwa namna ya tofauti, mchana nitaendelea nalo kwa kipengele kingine. Bwana asifiwe.